Wamefariki dunia huku watano wakiwa wanauguza majeraha mabaya zaidi katika hospitali ya rufaa ya Busia baada ya ajali iliyohusisha lori la kubebea petroli, basi na pia basi kutukia eneo la Mundika katika barabara kuu ya Busia Kisumu. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kuwa basi hilo lililipuka baada ya petroli kutoka lori hilo kuvuja.
Hii ndiyo ilikuwa taswira takriban saa 7 mchana katika eneo la Mundika, kaunti ya Busia.
Iko wapi?
Lori lililokuwa limebeba petroli liligongana na basi katika barabara kuu ya Busia kuelekea Kisumu. Kufikia sasa watu wawili wamethibitishwa kufariki huku wengine watano wakipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Busia.
Kuja nikapata kwamba gari ishashika moto, lakini driver trailer kule analia kwamba aokolewe, moto imeshashika kabisa, hatuwezi kumwokoa. Amini, tumetoa watu sita kwa basi wakiwa hali mahututi.
Basi hilo lilikuwa limetoka Busia likisafirisha abiria kuelekea Mombasa, ila safari hiyo ilikatizwa ghafla na kwa njia ya kutamausha kufuatia ajali hiyo iliyosababisha mlipuko na kuchoma basi hilo kwa kiasi cha kutotambulika.
Kwa sasa hatujajua idadi maalum za wale ambao wamefariki wote, na pia hatujajua idadi maalum ya wale ambao wamepata majeraha. Lakini tutaweza kupata idadi hizo baada ya kuondoa hizi wreckages hapa kwa barabara.
Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, lori hilo lililokuwa linatoka eneo la Kisumu lilipoteza mwelekeo baada ya kujaribu kupita gari ndogo aina ya Probox, na hapo ndipo liligonga basi hilo na kubingirika.
Hapa katikati tulikuwa na free box. Hiyo free box vile ilikuwa inakimbia kwa barabara, ilikuwa inakimbia kama inacheza cheza kwa barabara. Alafu trailer ika lose control, alafu ikaendea pande ya basi, alafu trailer ikagonga basi. Trailer vile iligonga basi, basi ikaanguka chini. Watu vijana wenye walikuwako wakaanza kufurutu huko wamama ndani ya basi. Wamama wengine akatoka. Tulikuwa na mama mmoja walikuwa anamponesha, wameshamtoa nje tena anarudi ndani anasema anataka baga yake na mtoto. Na mtoto alikuwa amesharuka hako juu ya gari.
Ilikuwa mbio, basi pia ilikuwa mbio. Lakini kwa sababu ya trailer, barabara kuwa ndogo, trailer imejaribu kufinya ihepe basi nakuja mbio ikajaribu kufinya ikashindikana.
Basi hilo lililipuka baada ya petroli kuvuja kutoka lori hilo. Waliofariki ni dereva na abiria mmoja waliokuwa katika lori hilo.
Wazima moto wamechukua muda mrefu sana, kama gari bado inaungua. Yule driver trailer hangekufa, wangekuwa immediately tungeokoa hiyo mwili.
Msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Busia, Emma Namulala, amethibitisha kuwa wengi wa majeruhi waliofikishwa katika hospitali hiyo walikuwa na majeraha, ila wanadhibiti hali hiyo.
So we have received two patients in Ward 4, that is the female ward. And out of these two patients, one of the patients had multiple facial injuries and has been taken to theater for debridement, and the patient is now stable.
Kwa sasa mwathiriwa mmoja aliye na majeraha sugu amesafirishwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret kwa matibabu. Elizabeth Atieno, TV47.